Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Klabu ya Simba imefanya usajili mkubwa msimu huu haswa kutisha, ikiwa ni pamoja na wachezaji ndani ya Afrika na nje bara la Afrika, akiwemo Brazil watatu waliosajiliwa, akiwemo goalkeeper Beno Kakolanya kutokea ndani ya Tanzania na wengine kibao. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu nikufahamishe kuhusiana na baadhi ya mambo huenda ikawa ni wakati sahihi wa kuyafahamu. Ukiachana na uwezo binafsi wa kila mchezaji, ubora wa kikosi kwa ujumla, maandalizi mazuri, sababu nyingine ya Ujerumani kutoa ubingwa wa dunia 2014 ilikuwa ni kikosi chao kilichosheheni manahodha wengi. Philipp Lahm zaidi ya kuwa nahodha wa timu ya taifa pia alikuwa nahodha wa Bayern Munich, lakini Bastian Schweinsteiger alikuwa nahodha msaidizi wa timu ya taifa, lakini pia Bayern Munich. Benedict Howedes alikuwa nahodha wa Sharks. Mats Hummels alikuwa nahodha wa Dortmund. Sami Khedira alikuwa nahodha wa kikosi cha Under 20 cha Ujerumani, kikosi kilichoshinda Europa 2009. Lakini pia Emmanuel Neuer alikuwa nahodha wa Sharks 2010 pamoja na 11. Hawa walikuwa sehemu muhimu kuleta utulivu kwenye timu na ushahidi ni mechi ngumu 16 bora dhidi ya Algeria. Nahodha timu ya michezo inapokuwa na uwanjani hafananishi na meli isipofanya majadiliano majini, ndivyo maana kiongozi wake pia hutumia jina la kiongozi wa meli, yaani nahodha. Hali inapochafuka baharini, nahodha hupaswa kuwatuliza watu wake, kuwaongoza kwa busara na ustadi wa hali ya juu kuyakabili mawimbi, na nahodha wa timu hali kadhalika anapaswa kutuliza timu hali inapochafuka uwanjani. Mhariri wa jarida la The Wall Street Journal ya Marekani Sam Walker katika kitabu chake cha The Captain Class anaeleza kwamba nahodha ni sehemu muhimu mno ya mafanikio ya timu na mchezaji na michezo yote. Walker anamwelezea nahodha wa timu kama nguvu inayojificha ambayo hutengeneza timu imara zaidi duniani, the hidden force, the creator, the world greatest teams. Kikosi cha Simba 2019-2020. Msimu 2019-2020 Simba itakuwa na manahodha sita kwenye timu yao na kuwafanya kuwa timu inayohodhi manahodha wengi zaidi kwa pamoja. John Raphael Bocco pamoja na Mohamed Hussein. John Bocco akiwa nahodha, Mohamed Hussein akiwa nahodha msaidizi. Jonas Gerald Mkude nahodha wa Simba mwaka 2016-2017. Gervas da Silva aliyesajiliwa kutoka Brazil alikuwa ni nahodha wa Under 17 Brazil. Lakini pia Kennedy Juma nahodha wa Singida United 2018-2019. Lakini pia Ibrahim Ajibu nahodha wa timu ya Young Dar es Salaam Africans 2018-2019. Clatous Chama akiwa ni nahodha wa Lusaka Dynamos 2017-2018 kabla hajatua Simba. Hii ina maana kwamba misimu ujao ama msimu huu Simba itakuwa na viongozi wengi kwenye timu yao. Viongozi hawa kama watawajibika vizuri, wanaongezeka kitu ama wanaongeza kitu fulani kwenye timu kwa kuwa sehemu muhimu ya timu katika kutuliza timu, na katika itakuwa hivyo basi itatarajia kuona msimu wa tofauti katika uwajibikaji wa umoja ndani ya timu. Lakini pia Kapombe alikumbukwa pia alikuwa nahodha wa Moro Kids 2010 2013, nahodha Combined Copa Coca-Cola na nahodha wa taifa Under 20. Kagere pia alikuwa nahodha wa Gor Mahia mpaka anaondoka, hata nahodha msaidizi Gor Mahia mpaka anaondoka. Hiyo ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo nitamani kuvifahamu. Kwa hiyo unadhani nani anafaa ama anastahili kuwa captain wa klabu ya Simba msimu huu 2019 2020? Mimi na wewe karibu uweze kuachia maoni yako, tuunganike kwa pamoja. Nitayapitia maoni yako tu pale ambako utakuwa umeandika kwa usahihi na umaridadi wa hali ya juu. Kumbuka hii ni Dream Online TV, hakikisha una subscribe hapo, bonyeza alama kengele na utakuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV inapokea taarifa na kupata taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wowote ule. Mimi naitwa Kevin Novati on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu tu pale ambako tutajaliwa kuweza kujuzana taarifa hizi zote mbalimbali kwa umaridadi na uhakika wa hali ya juu.